Ambayo amefurahisha.
Of course hajatufurahisha, kikubwa kilikuwa ni kuchukua point tatu, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu hatujapoteza point tatu. Kwa tulichoweza kukipata point moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kujipanga na michezo.
Chini ya Florent Ibenge, Azam FC imeonekana kuimarika kwa mtazamo wangu katika msimu kadhaa iliyopita na msimu huu akiwa na Ibenge imepiga hatua. Mcheza hatua makundi ya CAF Confederation Cup ambapo mlikuwa mjawahi kucheza na imekusanya pointi nyingi ambazo japokuwa mko ndio inafuata, lakini pointi zilizokusanya kwa timu ambayo ilikuwa inatamani kushiriki makundi ni kama imevuka target. Mlimpa masharti gani Ibenge wakati na mwajiri?
Target yetu kubwa ilikuwa kwenda kwanza makundi. Kwa hiyo chochote kingetokea baada ya pale kingekuwa ni bonus. Kwa kama tungefanikiwa kwenda robo finali ingekuwa ni bonus kwetu sisi. Kwa hiyo haikufanikiwa, tunarudi tunaendelea na ligi na mashindano mengine kama FA, tunajipanga tena kwa ajili ya msimu ujao.
Kikosi cha Azam FC leo kimecheza vizuri na man of the match ametoka upande wenu. Kuna ahadi yoyote mlioahidi kabla ya mchezo huu?
Sisi ahadi zetu ni zile zile za siku zote, mechi yote ikiwa kubwa ikiwa ndogo, wachezaji wenyewe wanajua.
Wakati wa ilitoa maneno kwamba Azam FC ni wakamiaji, kita mjadala mkubwa sana na maneno yao kuonekana afisa habari wenu kuyapenda na baadhi ya wachezaji wenu kuwapenda. Kuelekea game hii mliwaambia nini wachezaji?
Sasa wewe angalia mechi, nani alikuwa kakamia? Maana sisi ndo tumedominate mechi nzima, wao wacheza kwa kutustukiza tu. Sasa anasema kukamia, siwezi kuja na wao wanaweza kusema hivyo kwa sababu mechi nyingi wanazokutana nazo hawapati too much contact zile. Kwa hiyo ukija kukutana na sisi sio tofauti na mid table team. Kwa hiyo lazima wawe wanaona hivyo wanavyosema. Sasa sijui wenyewe wanamaanisha kitu gani.
Rais, pengine leo Azam FC ilivyocheza, plans ilikuwa ni kuondoka na alama tatu. Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya timu yako?
Nimesema hapo mwanzo kikubwa kilikuwa tu. Kwa hiyo imeshapata point tatu, tumepata point moja. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu tulichokipata. Tunajipanga na ilikuwa nzuri. Kila anayejua mpira kaona. Wenzetu nani walikuja na plani ya kutoa muda mrefu alafu watushambulia kwa kutustukiza, na alikuwa anafanya namna hiyo kidogo, walikuwa wafanikiwe, lakini hawakuweza kufanikiwa. Na sisi tumedominate kwa muda mrefu, lakini tumeshindwa kuivunja defense yao.
Alama moja dhidi ya Young Africans bila shaka ina maana kubwa sana kwa Azam FC.
Kwa sababu unacheza na timu kubwa na tumeweza kugawana point moja moja, sisi tunapata moja, wao hawajapata nne, wao hawajapata tatu, na wao nao wamepata moja hiyo hiyo. Kwa hiyo wote tumechukua point moja moja.
Ina maana gani hii kuelekea mechi nyingine ambazo inaelekea kucheza ikiwa ni kwenye kinyang'anyiro pia cha Azam FC hapo katika ubingwa wa ligi kuu?
Tushamaliza mechi hii, wachezaji wanaenda kupumzika. Kesho maandalizi ya kwenda Kigoma yanaanza, tunaenda kwenye mechi nyingine ya away.
Bado mko pale pale kwenye malengo yenu kama Azam FC?
Malengo yetu sisi misimu yote ni yako vile vile tu, hajawahi kubadilika.
Neno kwa mashabiki wa Azam.
Waendelee kutusupport mpaka msimu utakapokwisha.
Shukrani sana.
Asante sana.